Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Pastor Collins Khisa. Naamini ya kwamba umekuwa ukifuatilia nyimbo zangu na naamini ya kwamba nimekuwa baraka kwa maisha yako. Leo nimekuja na ombi. Leo sijakuja kuimba, nimekuja kukuomba. Na nataka nisome tu neno mstari mmoja katika kitabu cha Luke chapter 5 kuanzia penyewe. Nataka hii kazi tufanye na wewe. Nataka hii kazi tusaidiane. Umekuwa ukibarikiwa na nyimbo zangu, ndio unafurahia. Na mimi pia nasikia vizuri kusikia unabarikiwa. But niko na ombi. Hii kazi ni kubwa, maono niko nayo makubwa sana. Na nahitaji unishike mkono ili ya kwamba tukafikie na huyo mwingine ambaye hajafikiwa. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anatembea kando ya ile bahari ya Galilaya akitafuta watu ambao watafanya kazi na wao. Maandiko inasema ikawa mkutano ulipomzonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando la ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano chomboni. Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkafue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikaanza kuzama. Kwa nini nimesoma hili neno? Huyu ni Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, akiwa anahubiri kando ya lile ziwa la Genesareti. Maandiko yanasema ya kwamba Petero aliweza kumkubali Yesu atumie chombo chake kutangaza Injili. Leo mimi nimekuja tu na kuomba ukanipe nafasi, ukanisupport. Kuna vyombo tunataka kununua. Tuko na kibodi yetu ni mzee, tunataka kununua kibodi nzuri ili ya kwamba tukaweze kufikia watu wengi. Tunahitaji kununua kamera zingine nzuri zaidi kuliko hii tunatumia sasa. Tuko na maono makubwa kabisa, na hata wewe mwenyewe unahisi watu wengi wanapiga simu, wanabarikiwa kutoka Amerika, kutoka wapi, kutoka Saudi Arabia. Watu wengi wananifuatilia, wanafuatilia nyimbo hizi na wanasema ya kwamba wanabarikiwa. Na kwa sababu maono yetu ni makubwa, na mimi nilisema sitaogopa kuanza hata kwa mwanzo mdogo. Na ukitazama video yetu ya kwanza, hata ukiangalia vile tunaonekana, tumetoka kwa humble beginning, na hatukungojea tukue na zile masuti mazuri, tukue na pesa ndio tuanze kuimba. Tunaona pale vijana wanaimba na ma-t-shirt nini, lakini kule tunatazamia kwenda ni mbali. Kuna ndugu mwingine akapiga simu akasema, oh, mbona hamjavaa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Maandiko yanasema don't despise the humble beginning. Na ndiposa tulianza vile tulianza, na tuko tunasonga. Sasa ombi langu tu, nataka niombe ya kwamba utusupport. Pale chini kuna namba ya simu, kuna akaunti ya benki. Maono yetu ni makubwa. Maono yetu ni makubwa. Naomba tu tusupport. Tuma pesa yako. Na mimi kama mtumishi wa Mungu na kuhakikishia hiyo pesa ambayo utatusupport nayo itafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna vifaa tunataka tununue, tunataka tununue drum set, tunataka tununue microphone zile mzuri, ili ya kwamba tukaweze kufikia watu wa Mungu. Nataka tu kanipe nafasi kama vile huyu Petero alimpa nafasi Yesu akahubiria katika chombo chake. Na unaposoma ukiendelea utaona ya kwamba hao watu walikuwa wamefua samaki usiku kucha, hakuna kitu walikuwa wamepata. Walikuwa wamekifa hapo, wanaosha nyavu zao ili wakaende nyumbani mikono mitupu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipompa nafasi Yesu akatumia vyombo vyao kutangaza Injili, maandiko inasema ya kwamba walirudi nyumbani na samaki wengi sana.
Sasa kila ninakuomba tu, naomba ukatusapoti. Sapoti maono haya. Si maono ya kuimba tu. Mungu ameniita katika ministry ya miujiza ya ukombozi. Bwana amenipaka mafuta. Kwa hizo nyimbo naimba, watu wananipigia simu, wagonjwa wakaanza, mimi nawaombea. Na wengine wananipigia simu wananiambia, "Pastor, tangia utuombee tumepona." Dada mwingine akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nilipata ukimwi na nikaomba na yeye." Hakuna kitu kigumu na Mungu. There is nothing too hard. Hakuna kenye Mungu hawezi fanya. Hata kama wewe uko na ukimwi, hata kama wewe uko na kansa na unamwamini Mungu. Mungu wetu si kinyako, si sanamu. He is the same yesterday, today and forever. Hajaibadilika. Kama vile alifanya jana, hata na leo anafanya. Sasa naomba tu ni support na Mungu atakubariki. Tuma pesa yako usapoti kazi ya Mungu, na hata wewe mwenyewe utaona, ukiwa Amerika, ukiwa Saudi Arabia, ukiwa wapi. Dada mwingine akanipigia kutoka Iraq, analia machozi, ananiambia, "Pastor, tangia nianze kufuatilia nyimbo zako zimebadilisha maisha yangu." Na hiyo inanitia moyo sana, maana wakati Mungu aliniita nianze kuimba nilikuwa mgumu sana kuanza, lakini siku moja Mungu akamtuma mtumishi wake, mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor John Kifoya. Huyo pastor akakuja akaniambia, "Man of God, Bwana ameniambia usiache kuworship, maana amekuita kuworship, na wakati utaimba tu watu wa Mungu watafunguliwa." Na ndiposa nilianza kuimba, na mimi mwenyewe nimeshuhudia mabadiliko kwa huduma yangu. Sasa naomba support yako, just support this ministry na Mungu atakubariki. God bless you. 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 Na tutaimba. Amen.